Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Tarehe 21 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 tuliweza kulishuhudia chama kinachosimamia mpira wa miguu Tanzania TFF, Tanzania Football Federation, kiliweza kumtangaza kocha Didier Gomes Da Rosa kutokea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club kama kocha bora wa Vodacom Premier League katika msimu uliomalizika, msimu wa mwaka 2020 2021. Hii ni kutokana na performance ambayo aliweza kuiongoza ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Unapoambiwa siku ya leo tumeweza kukishuhudia kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kimeweza kuvunja mkataba kwa makubaliano ya pande mbili, yani upande wa Didier Gomes Da Rosa pamoja na upande wa Simba Sports Club. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuipata katika ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club ni kwamba kocha Didier Gomes Da Rosa pamoja na kocha wa makipa Milton Yoevo kutokea Brazil na kocha wa viungo Adel Zrane kutokea Tunisia, basi watatu hawa wameweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzipata, hizi ndizo sababu tano ambazo huenda zimemng'oa Didier Gomes Da Rosa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sababu ya kwanza ni kwamba uongozi kuwa na mashaka juu ya ubora wake, ameshindwa kuisuka Simba yake, na hii ni baada ya baadhi ya wachezaji kuondoka. Hapa tukienda kuongelea wachezaji ambao waliweza kuuzwa ni Miquissone pamoja na Chama. Kwa hiyo uongozi wa Simba ukashindwa kuelewa mbinu zake. Lakini kwa upande mwingine, sababu ya pili basi kocha kuweka makundi, kuwepo kwa mpasuko baina ya wachezaji. Kuna taarifa ambayo tunaweza kuipata ni kwamba sasa wachezaji wamekuwa na makundi na wengine wameanza kujitenga ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sababu ya tatu ni kwamba kocha Didier Gomes Da Rosa kuto kuwahitaji kabisa baadhi ya wachezaji katika kikosi cha Simba. Hapa tunamuongelea Joshua Onyango, tunaona mpaka sasa hajapata nafasi ya kucheza, Jonas Mkude, Ibrahim Ajibu, Gadiel Michael pamoja na Meddie Kagere. Hii ni sababu ya tatu ambayo imemng'oa kocha Didier Gomes Da Rosa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Huku sababu ya nne inaelezwa kwamba Simba kwa sasa inaonekana inafunga mabao yasiyokuwa na mpango. Kwa sababu gani? Ukiangalia michezo minne ambayo Simba amecheza, basi ukiangalia mabao ambayo ameshinda, basi hakuwa na mipangilio mizuri. Lakini kwa upande mwingine, sababu ya tano ni kwamba kocha kuonekana kwamba ameishiwa mbinu kabisa ya kukisaidia kikosi cha Simba Sports Club. Sasa kwa upande mwingine tunaona hii imekuwa ni taarifa mbaya. Ukiangalia takwimu za kocha Didier Gomes Da Rosa katika msimu uliomalizika na msimu huu alioanza, basi amebahatika kucheza michezo 33 akiwa na Simba, ameshinda michezo 25, amedraw michezo minne na kupoteza michezo minne, huku akishinda mabao 67 katika michezo 33 na kufungwa mabao 19 na ametoa clean sheet 17. Unaambiwa tunaona kwa upande mwingine ni moja ya makocha ambao aliweza kupata mafanikio kwa sababu ameweza kutoa tuzo ya kocha bora, ametoa kombe la ligi kuu Tanzania bara na kombe la Azam Federation Cup, na pia aliweza kuisaidia Simba Sports Club kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2020 2021. Sasa basi, unajua kimetokea nini? Siku ya leo mara baada ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kupitia kwa uongozi wake baada ya kutangaza kuvunja mkataba na kocha Didier Gomes Da Rosa. Kwa upande mwingine, majira ya jioni, kocha Didier Gomes Da Rosa na yeye aliweza kupata wasaa wa kuongea na waandishi wa habari kuongelea nini yaliyojiri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kupelekea yeye kuondoka, kwa sababu alikuwa na malengo makubwa. Ukiangalia ni moja ya makocha ambao waliweza kupokea ofa kubwa kutoka katika vilabu vingi hapa duniani. Kwa upande mwingine Didier Gomes Da Rosa siku ya leo alipata wasaa wa kutembelea kambi ya Simba Sports Club na kuagana na kocha ambaye amemwachia kijiti akiwa ni kocha Thierry Hitimana, ambaye kwa upande mwingine ndiye kocha anayekaimu kwa sasa nafasi ya kocha Didier Gomes Da Rosa. Unaambiwa Didier Gomes Da Rosa ameweza kufunguka maneno mazito. Cha kwanza siku ya leo amesema hivi: kwanza namshukuru Mo Dewji kwa sababu ni mtu wa kutekeleza maneno yake na nimekuwa naye karibu katika kila mikakati yangu ndani ya Simba Sports Club. Hata muda mchache uliopita nimeongea naye na kumtakia kila laheri katika mashindano ya shirikisho. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Didier Gomes Da Rosa. Pia Didier Gomes Da Rosa anasema hivi: Siwezi kulaumu chochote wala kumlaumu mtu yoyote. Naipenda Simba Sports Club sana. Ninamtakia kila laheri kocha mpya Thierry Itimane. Kilichotokea binafsi kimenihuzunisha sana na kimeweka doa kwenye carrier yangu ya ukocha. Ni wakati wa kujipanga na kufanya makubwa zaidi kwa upande wa Simba. Ninaamini wakijipanga vizuri watashinda ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ninawashukuru sana mashabiki wa Simba kwa sapoti yao, wamekuwa na mimi kila siku. Ninamshukuru kocha wangu msaidizi, tumefanya kazi kwa ukubwa katika kipindi chote ambacho tumekuwa wote Simba. Kocha wangu wa makipa naye amefanya kazi kubwa sana, akimwongelea kocha aliyetimuliwa naye Milton Nyoevu, naye ni mmoja wa makocha ambao ameweza kukumbwa na janga hili la kutimuliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa kwa upande mwingine kocha anasema hivi, ameweza kuzungumzia swala la Miquissone na Chama kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kocha anasema hivi, mwanzo wa msimu tumeanza na wachezaji wengi wapya, wachezaji wetu wawili wameondoka, Miquissone na Chama. Ni jambo gumu kidogo, lakini kama ambavyo nimekuwa nikisema, kwa kikosi hiki cha Simba kinaweza kufanya makubwa na kufika mbali. Lakini kwa upande mwingine kuna baadhi ya swali kocha aliweza kuulizwa kuhusu kujiunga na klabu ya soka Yanga. Baada ya kuulizwa na waandishi wa habari, kocha Didier Gomes Da Rosa amejibu kama ifuatavyo kuhusu kujiunga na Yanga Sports Club. Kwa Ufaransa, kocha wa PSG hawezi kuwa kocha wa Marseille kwa sababu kule Ufaransa PSG na Marseille ni mahasimu wakubwa. Hata Hispania, kocha wa Barcelona hawezi kuwa kocha wa Madrid, yani kumaanisha kwamba kule katika nchi ya Hispania kocha wa Barcelona hawezi kuwa kocha wa Madrid. Nimepokea ofa miezi mitatu iliyopita, nitaangalia na wakala wangu, siwezi kuongelea sana kuhusu hayo leo. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Didier Gomes Da Rosa akijaribu kuongelea iwapo Yanga Sports Club atamuhitaji, yuko tayari kujiunga nao. Kwa upande mwingine amesema kocha wa Hispania hawezi kujiunga, kocha wa timu ya katika nchi ya Hispania hawezi kujiunga na akawa kocha wa Madrid kisha akajiunga Barcelona, ni kitu ambacho hakitokei. Lakini kwa upande mwingine tunashuhudia vilabu vikubwa ulimwenguni, kama tukiangalia kule Jose Mourinho ni moja ya makocha wakubwa sana, amezunguka Chelsea, ameenda Man United. Ni moja ya makocha ambao wamefanya vizuri. Kwa upande mwingine, kwa upande wa Top 5 Media tunaona kwamba iwapo atapokea ofa nono kutoka katika klabu ya soka Yanga, basi atakuwa tayari kujiunga, kwa sababu kwa sasa ni moja ya makocha ambao ameweza kuonyesha uwezo mkubwa katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo huenda Yanga Sports Club na wao wakanegotiate naye, japokuwa kwa sasa wana kocha mzuri anayefahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine Nabi. Lakini kwa upande mwingine swali hili aliweza kuulizwa na akalijibu kama tulivyokujibu hapo, mpenzi mtazamaji wa Top 5 Media. Bwana, hebu tuambie kwa upande wako, kutokana na kocha Didier Gomes Da Rosa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, tuambie kwa upande wako umelichukulia vipi? Kwa sababu ukiangalia ni moja ya makocha ambao wameacha alama katika kikosi cha Simba Sports Club. Alama yake atakumbukwa kwa kuisaidia Simba kufika hatua ya robo finali kwa msimu wa mwaka 2020 2021 na kufanya vizuri zaidi katika hatua ya makundi, kwa sababu aliweza kuongoza mbele ya vigogo AS Vita, mbele ya Al Merrikh, bila kusahau Al Ahly aliweza kuonyesha kiwango safi sana. Sasa tuambie kwa upande wako utamkumbuka vipi kocha huyu? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.